Aisha Juma Mnunka anaiweka sasa kwa Asha Rashid. Watafanya ni Simba. Mnunka! Aisha Juma Mnunka anakwenda kuwafungia jicho kisha kuambia na watazama kirobot. Amefanya kila kitu mlinda lango Khadija Tadeo Mwita kuvuruga, na inakwenda kuwekwa pose la mtu tatu pale. Hii picha utaikuta kwenye akaunti ya Instagram ya Simba Queens Tanzania. Ahmed tayari amekwisha ipata picha. Watu wawili walichomoka hapa. Aisha Mnunka akajua kabisa nikimpa Mwalala watasema iko offside. Speed ya Eva Welles Jackson haikutosha kufikia mpira ule, tazama, akakubali aishe tu, mpira ukatwama wavuni. Wanaandikisha bao la kuongoza Simba Queens. Aisha Juma Mnunka, lilikuwa ni swala la wakati tu. Cheza nzuri sana ile Vivian Aquino Corazon Ojambo. Asha Rashid Mulangwa anaingiza cross moja nzuri sana, imemtema mlinda lango, cheza heda ile, taka kuichezeka mbani. Aisha Mnunka kwa mara ya pili anawakumbusha standard zake na kwenda kuning'inia kwenye mgongo wa fundi na mahiri wa mpira mkongwe legend Aisha Rashid Mwalala. Wanaichapa bao la pili Ceassia Queens. Asha Rashid Mulangwa alifosi hii kwa umahiri mkubwa sana, akaingiza cross ambayo ilikuwa ni ngumu kuidhibiti mlinda lango wa Ceassia Queens Khadija Tadeo Mwita, na ikawa ni wakati mzuri kwa Aisha Mnunka kumalizia kazi ile ambao mtihani ulianzishwa na Asha Rashid Mulangwa. Wow, kazi ni nzuri mno. Mgeni Ramadhan Kisoda, Diana William Mnali imewekwa kwenye njia. Mwanahamisi Omari Shurua yuko ndani ya boksi tayari, ni yeye tu kutoa cross nzuri. Yuko hapa Asha Jafari, Asha! Oh, Asha Jafari, bao la tatu. Alipambana vilivyo, kapiga ya kwanza imetemwa, ikamdondokea, kapiga ya pili karudishwa, na ya tatu ikawa ni success. Access ilikubali, haikuwa tena access denied. Yuko hoi bin Taban. Khadija Tadeo Mwita, mabao matatu Simba Queens wanajihakikishia. Mwanahamisi Omari Shurua alienda kurahisisha kazi kwa Asha Jafari, lakini mara mbili ukawa ni mtihani. Mara ya tatu Asha Jafari akaipachikia bao la tatu Simba Queens katika mazingira ambayo hata yeye alikuwa anashindwa kufurahi tena. Alikwisha maliza nguvu yote kwenye kutafuta bao hili, alihaha hoi dhofuli hali, lakini bao la tatu. Huu ni Daniel Aminini, Diana William Mnali. Diana yuko kwenye box. Diana pass moja chini chini. Oh. Mkwaju wa penalty. Sina shaka kama mwamuzi anasema ni foul, basi ni mkwaju wa penalty. Alipeleka mguu kwenye mpira wa kichwa akahatarisha usalama wa mchezaji wa Simba Queens Diana William Mnali. Wanakwenda kutafuta bao la aroba Simba Queens. Ilikuwa thalatha na sasa wanatafuta aroba. Je, itawezekana? Mnunka, bao la nne. Aisha Mnunka anajiandikia bao lake la pili katika mchezo huu, lakini ni bao la nne kwa Simba. Ni bao la nne kwa Simba. Hawana nguvu sana kushangilia. What a penalty. Hii ni yafuata ufe ama iache ipite ionekane ili kushinda tu. Oho. Aine Babas amemkalisha mtu. Aine Babas anafikiria cha kufanya, atoa cross ambao Mwanahamisi Omar Shurua, zinapigwa hamsa, bao la tano. Mwanahamisi Omar Shurua anakwenda kusujudu na kumshukuru Mungu anayemwamini.
Anaiona hii ni zawadi ya upekee na ni baraka. Bao la tano kwa Simba Queens, lakini ni bao lake la kwanza ndani ya mchezo. Aliingia kuchukua nafasi ya Asha Rashid Mulangwa wa kuitwa Mwalala. Bao moja mujarabu na zuri mno, watatoka wamechakaa mno Ceassia Queens. Alipambana sana mlinda lango Hadija Tadeo Mwita, lakini mambo yalikataa, mambo yalikataa kabisa.